Dozen Selection.
Beni, inakuwaje?
Poa poa, mambo vipi?
Kama kaa.
Shwari kabisa.
Umeshaamini kabisa ukivaa hivi ndio unapendezaga siku zote.
Mi kusema kweli sijui, nimeichukua tu vitu nikaviweka pap, ndio vimetokea hivi.
Okay. Sasa hebu nipe tofauti wa kutembea hivi kuwa na, hebu nitambulishie kwanza hawa watu.
Huyu brother yangu, brother ungependa nikutaje kwa jina? Sio muhimu sana, lakini ni brother yangu, ni family pia. Brother yangu hapa, hiyo yote ni familia.
Okay.
Hiyo yote wa kutosha kabisa.
Usalama upo wa kutosha kabisa. Okay. Okay, sawa. Hongera sana mzee wangu kwa kubadilika muziki wako mpaka kuingia kwenye singeli. Sikutegemea kitu kama hichi hapo. Ulithubutu vipi kufanya hivyo?
Kwanza ni naweza nisema ni mojawapo ya vitu ambavyo naviweza na nashukuru Mungu kwa huo uwanja mkubwa ambao amenijalia kucheza kwenye muziki. Na yeah, naweza nikasema ni hivyo tu, ni madoido ama ni kutamba na nyanja mbalimbali za muziki.
Okay.
Yeah.
Kipi ambacho kinakuvutia kurudia nyimbo za zamani kabisa?
Kwanza ni napenda ku, unajua pengine watu wanasahau labda kiurahisi sana mziki na mchango ambao ulifanywa na wanamuziki wa zamani. Kwa hiyo sometimes nasikia huo wajibu, hiyo responsibility ya kuendelea kuupa maisha kutokana na nafasi yangu kama Ben Pol, kuendelea kufanya watu waendelee kuuenzi zaidi. Na vile vile pia ni namna ya kufanya fusion ya mziki wa nyumbani ambao ndio asili yetu na vionjo vya kisasa hivi.
Okay.
Yeah.
Ukimya wa muda mrefu, kutembea tembea nini kwenye nchi mbalimbali, au ukuhisi kama kumeathiri muziki wako kidogo?
Hapana, sidhani kama kumeathiri kivyovyote, kwa sababu kama ambavyo unaona sasa hivi tupo, mziki umetoka na nini na kazi zingine of course ambazo nafanya na mataasisi mbalimbali ziko vile vile. Yeah, mimi naona tu niko kawaida kwenye pace yangu kama kawaida.
Okay.
Yeah.
Sawa. Sawa, mashabiki zako ni moja kati ya watu ambao wanaforce wajue vitu vya Ben Pol, alafu Ben Pol anawaficha. Kwa nini?
Okay, mimi napenda sana nitambulike kama figure inayofanya muziki. Wakati mwingine watu wanataka sana vitu binafsi pia. Umeona? Kwa hivyo si wakati mwingine hivyo vitu ambavyo labda watu wanavitaka siwi comfortable kuvisema, na vile vile napenda hiyo Ben Pol itambulike kama nembo inayofanya muziki mzuri, nembo ya heshima, nembo ya upendo, nembo ya positivity, hivyo tu.
Okay. Sawa.
Yeah.
Kidani bana, Video Vixen ni mke wako, ANERLISA. Nani ambaye alimshawishi mwenzie kwamba ashiriki? Ni wewe mwenyewe ulimshawishi au ni yeye mwenyewe alihitaji kukaa kwenye video yako siku moja?
Kusema kweli ilikuwa ni mutual, yani ilikuwa ni tumekutana nji katikati. Yeye anaupenda sana wimbo, mimi naona hakuna mtu mwingine ana fit zaidi ya yeye, na yeye haoni tabu yoyote kucheza kwenye video. Kwa hiyo umeona hapo hiyo hesabu ndio imepelekea video kufanyika na yeye kucheza.
Okay.
Yeah.
Sawa. Anaweza kaendelea pia video zingine za watu wengine?
Hapa. Yeah, video za watu wengine haiwezekani, haiwezekani kabisa.
Okay. Sasa hebu niweke sawa kwenye hili.
Yeah.
Ndoa ilikuwa ni ya Kikristo au Kiislamu?
Hiyo sitapenda kuizungumzia. Hiyo sitapenda kuizungumzia kwa sasa hivi.
Okay. Lakini la Beni ni Mkristo bado.
Pia sitapenda kuzungumzia Ben Pol na dini, sipendi kuviweka pamoja hivyo vitu.
Okay. Okay, 2020 lakini imekuwaje? Ni nini ambacho ulipanga kukifanya lakini kimeshindikana?
Vitu vingi kusema kweli naona kama vimeenda kama ambavyo vimepangwa, na sehemu kubwa sana nashukuru kwa mambo ambayo yanatokea, kwa sababu sisi tunapanga, Mungu anapanga. Kwa hiyo mwisho wa siku, mwisho wa mambo yote ni kushukuru kwa kile ambacho kimetokea, kile ambacho umeachieve. Lakini mimi nashukuru Mungu vitu vingi sana ambavyo nimeviachieve kwa mwaka huu, na namna ambavyo jina langu limeendelea kushamiri. Nimeanza muziki na watu wengi sana. Sasa hivi ni mwaka wa 10, wengine waliishia mwaka wa 3, wengine wa 2, wengine wa 4, wengine wa 6, wengine wa kwanza, wengine lakini Mwenyezi Mungu ameendelea kuniweka hapa mpaka leo nafanya interview na Dozen Selection. Najua Dozen Selection haifanyi interview na mtu msanii mchovu au msanii ambaye hafanyi vizuri. Kwa hivyo pia ni blessing kuwa hapa na kuzungumza na fans kupitia Dozen Selection.
Okay. Sema Ben Pol anafanya muziki kwa kurelax sana yani. Shamaliza kila kitu mzee wangu.
Lazima ufanye kazi yako kwa kurelax. Yaani hautaki kuwa na pressure wala hautaki kuwa na panic.
Unajua mziki ni starehe, mziki ni elimu, mziki ni tiba. Kwa hiyo inatakiwa ifanywe kiufanisi na kiutulivu. Ndio maana nimerelax. Yeah.
Okay, sawa. Nini ambacho kinakufanya mpaka naamini kwa vijana wadogo sana? Tamimu, mtu ambaye hatukutegemea unaweza kufanya naye kazi. Wise, yani ni watu wadogo wadogo sana kwenye game.
Kwangu mimi kipaji ndio kitu cha kwanza. Kipaji alafu nidhamu. Kwa hivyo sikuwa na, yani mimi sio mtu ambaye naangalia majina zaidi. Mimi naangalia kipaji na discipline ya mtu kwenye hicho kitu. Kwa hivyo yeah, hiyo ndio pekee yake imesababisha nifanye kazi na Wise, nifanye kazi na Tamim na wengine wengi watakuja.
Okay.
Yeah.
Sawa. Plani zikoje pia mwakani?
Mwakani kwanza kuna album ambayo ilibidi itoke mwishoni mwa mwaka huu, lakini mipango fulani ya kiuongozi imefanya album isogee mbele. So mwakani kuna album, mwakani kuna tour, tukijaliwa uzima vyote, na shughuli nyingi sana za kijamii, pengine kuliko miaka yote ya nyuma.
Okay.
Yeah.
Sawa. Umewahi kutamani kuwa na lebo?
Kusema kweli sijawahi kutamani kuwa na lebo, lakini nimetamani na nimekuwa nikisupport wasanii wadogo kwa njia tofauti tofauti, lakini sio kama lebo.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa. Unahisi kama utapata hasara sana?
Sio kwa sababu ya hasara. Sio kipaumbele changu, nisiwe muongo, sio kipaumbele changu kufungua lebo, lakini kipaumbele changu ni kutoa nafasi kwa mtu yeyote bila kujali mkataba au sijui masharti au na nini na nini. Watu wasaidiwe tu, watimize ndoto zao basi.
Okay. Hizi stori za watu kuacha muziki zimekuwa nyingi sana 2020. Beni anazichukuliaje kama watu muziki umekuwa mgumu sana eti?
Kama mziki ni passion yako na ni kipaji chako, hauwezi kuwa mgumu. Yaani hawezi kuwa mgumu. Yaani ni kama tuseme Ronaldinho alipata majanga kaenda jela, lakini alikuwa jela anacheza na alikuwa anacheza vizuri. Ushafahamu? Hiyo ni yani kipaji na passion hauwezi kuacha. Ukiona mtu anaacha ujue huyu alikuwa ni mfanyabiashara tu. Lakini kama ni mtu una kipaji na una passion nacho kitu chako, utafanya tu.
Okay.
Yeah.
Huyu mjamaa katokeza sana hapo chini hapo, yani kitambi fulani hivi nakiona ambacho Beni afanya hata mazoezi.
Hamna, ni shati tu imetuna, hamna kitambi bro.
Okay.
Trust me.
Okay, ila una gym imekataa kabisa siku hizi.
Nafanya mazoezi. Nafanya mazoezi sana tu.
Okay.
Sana ya. Au mbona kama unataka kunisema kwamba mimi nimekuwa mnene au vipi?
Kwa sababu umekaa kima kwa muda mrefu, si hakuna harakati nyingi ambazo ulikuwa ukizifanya kama zamani. Yaani murudi umenenepa sana.
Ukiniambia nimenenepa ujue utanifanya nishangilie, kwa sababu mimi nimekuwa kimbaumbau miaka nenda miaka rudi. Kwa hiyo ukiniambia hapa kwamba nimenenepa, naweza interview ikaisha nikaanza kushangilia hapa. Kwa hivyo mimi naona tu niko kawaida, fit, nafanya mazoezi fresh.
Okay. Okay, sawa bana. Mashabiki zako unawaambia nini bana? Wasitegemee nini kwa mwakani pia tunamaliza mwaka pia huu?
Mimi nachowaambia ni kwamba kwanza nashukuru kwa support kwa kipindi chote ambacho nimekuwa nafanya muziki na kwa support ambayo inaendelea bado. Wimbo wangu mpya Kidani, Ucheki, kuna Walimwengu pia, kuna Sikukuu. Umeona, tuendelee kusupport muziki mzuri. Album yangu inatoka next year, hivyo na tour na shughuli za kijamii, tutakutana sana huko. Tuombe uzima na heri tu.